Bwana, leo nakuletea listi ya mastaa ambao wanasemekana hawatulii kwenye mahusiano yao na wengine viliwakuta visanga vya kuachika kwenye ndoa kama mbili hivi, na sasa hivi wamejipata kwenye mahusiano mengine. So tutaangalia haya mahusiano yatadumu vipi, si ndio? Mmoja kati ya huyo mrembo ambaye anazungumziwa sana ni Rushaynah, na sasa hivi tunafahamu moja kati ya kapo ambayo inaumiza sana kwenye mitandao ya kijamii ni kapo ya Haji Manara na Rushaynah. Hawa watu wanazungumziwa kinoma noma, and of course kitu ambacho nakiona labda tutegemee ndoa, yani ndoa hiyo kwa siku za hivi karibuni. Kwa tarehe 18 ndo ambayo tunaisubiria, ndo ambayo tunaisikilizia. Haji Manara alifunguka. Sasa tukija kwenye hilo swala la kutotulia kwenye mahusiano yao, unafahamu Rushaynah alikuwa ni Zailisa alikuwa ni mpenzi wa Dulla Makabila, na before Dulla Makabila alikuwa ni mpenzi wa Yogo Beats, na sio tu wapenzi, walikuwa wamefunga ndoa. Yani alifunga ndoa na Yogo, akafunga ndoa na Dulla Makabila, na inasemekana before Yogo Beats alikuwa of course sio Zailisa, utanisamee kidogo, huyo ni Rushaynah ambaye alikuwa na mahusiano na Yogo Beats. Lakini Rushaynah before Dulla Makabila kuna mtu ambaye alikuwa anasemekana aliolewa naye na akaachika. So baada ya kuachika alitaka kuapprove watu wrong kwamba anaweza kukaa kwenye ndoa, na akaenda kufanya mahusiano na Dulla Makabila, yani kufanya ndoa na wakaoana. So ile ndoa bwana tuliona imekaa kwa miezi miwili, sijui mwezi mmoja, mnaweza mkanikumbusha vizuri. Yani ni moja kati ya ndoa ambazo zimevunja rekodi kwa kukaa kwa muda mfupi zaidi na kuachana. So baada ya zile moments za watu wawili kuachika kwenye ndoa mbili kwa wakati mfupi, ndo moment ambazo watu wengi ziliwafanya waamini kwamba Rushaynah, of course huyu Zailisa ni moja kati ya mrembo ambaye hatulii kwenye mahusiano yake. Sasa hivi yupo na Haji Manara El Bugatti. Kuna comment ambazo zilikuwa zinazungumziwa mpaka wao wenyewe walikuwa wameziongelea pia kwamba Zailisa amefuata pesa kwa Haji Manara, lakini mpaka sasa hivi wapo kwa pamoja. So tuone ni time gani ambayo watakaa kwa pamoja au wataoana. Sisi tunaomba mahusiano yao yawe ya milele, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Rushaynah, ndo ambaye tunamtazama hapa sasa. Huyu ndo alikuwa na ndoa na Yogo Beats, then baadaye akaingia kwenye ndoa na Haji Manara El Bugatti, na yeye pia ndoa yake ilikaa kama kwa miezi miwili hivi au mitatu, naweza nikasema hivyo. So kwa Rushaynah pia ni moja kati ya pisi ambayo inazungumziwa sana kutotulia kwenye mahusiano, cause baada ya kuachika kwa Haji Manara tuliona kama moment yupo na wasanii wa Nigeria ameingia nao kwenye mahusiano, lakini pia tuliona kama yupo na Konde Boy. So ni vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa kwake. Pia ni mrembo ambaye hatulii kwenye mahusiano, yani alikuwa anatajwa sana kwenye hivyo vitu, anachuana na yule Zailisa, naweza nikasema hivyo, yani wote wameachika kwenye ndoa mbili kwa muda mmoja. So Rushaynah pia ameingia kwenye listi yetu, tumemtazama hapo, and of course sasa hivi hajaamua kuweka wazi mahusiano yake, lakini kama siku mbili hivi zilizopita walichangamsha Instagram, yeye pamoja na Zailisa walizungumziana sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba inasemekana Rushaynah bado anamfuata DM Haji Manara. So Rushaynah ameingia kwenye hii listi, tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Posh Queen pia ameingia kwenye hii listi. Sasa Posh Queen, huyu bwana yake ni ya moto kwa sababu huyu amewagombanisha washikaji wa karibu kabisa. Namzungumzia Harmonize pamoja na DJ7. Unafahamu huyu Posh Queen alikuwa ni mpenzi wa DJ7 aliyokuwa DJ wa Harmonize, lakini baada ya Harmonize kumwibia mpenzi DJ7, sasa hivi Harmonize na DJ7 hawapo kwenye mahusiano yale ambayo tuliyazoea kitambo. So unaweza kuona sasa hivi Posh Queen anavyowachanganya au anavyochanganya vichwa vya watu wengi sana, na nimekuja kuamini huyu ni mrembo ambaye hatulii kabisa kwenye mahusiano yake, cause hata kwa Harmonize pia tutegemee tu kuona baada ya siku kadhaa tu hapo unaweza ukasikia ndoa au eti ndoa tena, unaweza ukasikia mahusiano yameisha.
Yani kila mmoja amepita na kona yake, cause Harmonize tunamtambua na Posh Queen tunamtambua pia, ni mtu ambaye anapenda pesa sana. Yani inawezekana pia kwa Harmonize amefuata pesa, si ndio? Na Harmonize vitu vyake ambavyo tunavipenda anavipenda tunavifahamu, inawezekana yeye akawa amefuata hivyo vitu vyake. Nazungumzia shape kwa Posh Queen, si ndio? So Harmonize ndo mtu ambaye anadate naye sasa hivi na ameachika yani kwenye mahusiano mengi sana hapo nyuma. So tunaweza tukasema huyu pia ni moja kati ya mrembo ambaye hatulii kwenye mahusiano yake. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Esma Platnumz. Bwana Esma Platnumz sasa hivi kidogo tunaweza tukasema amejishikiza kwa Jembe One. Huyu ni dada Diamond Platnumz kwa watu ambao hawamfahamu. And of course Esma Platnumz hapo nyuma ameachika kwenye mahusiano mengi, kwenye ndoa nyingi, mpaka alikuwa anatajwa kwamba ni moja kati ya mastaa ambao wanaongoza zaidi kukaa kwenye muda mfupi kwenye mahusiano yao. So sasa hivi yupo kwenye mahusiano mapya na huyo Jembe One, na sasa hivi wana kama mwaka mmoja hivi. Naweza nikasema sasa hivi amevunja rekodi, yani kukaa muda mrefu zaidi kwenye haya mahusiano, si ndio? Lakini kitu ambacho Esma Platnumz bwana tumekizoea kwake ni kutotulia kwenye mahusiano yake. Yani akikaa kwa miezi kadhaa, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye penzi la kawaida, unaweza ukasikia imetokea sababu yoyote, Esma amepita kushoto na huyo mpenzi wake ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano amepita kushoto. So hiko ni kitu ambacho tunakifahamu kwa Esma Platnumz, mpaka yeye mwenyewe sasa hivi anasema bado anaendelea kuvunja rekodi na anaendelea kuwazima midomo wale wananzengo ambao walikuwa wanazungumza kwamba mahusiano yake yatadumu kwa muda mfupi zaidi. So Esma ameingia pia kwenye hii list na tumemtazama hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Hamisa Mobetto pia ameingia kwenye hii listi. And of course ukizungumzia warembo ambao wamedate na mastaa wengi sana hapa Bongo ni Hamisa Mobetto. Amedate na Diamond Platnumz, amedate na Majizo, lakini pia ilikuwa inasemekana Freddy Vunja Bei alikuwa anadate naye pia. And of course watu wengi sana ambao amehusishwa nao kudate, mpaka Ally Kamwe pia ilisemekana na date na Hamisa Mobetto. Sasa I don't know ni kitu gani ambacho kinamfanya Hamisa Mobetto adate na watu wengi namna hiyo, na ndio maana wananzengo anasema kwamba Hamisa na yeye ni moja kati ya warembo ambao hawatulii kwenye mahusiano yao, na tuliona design fulani kama alikuwa na mahusiano na Rick Ross, baadaye tukaona amepita kushoto, lakini pia Kevin Swax mpaka sasa hivi bado haieleweki kama yupo kwenye mahusiano naye au ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwa hao watu. So story ni nyingi sana kuhusiana na Hamisa Mobetto, na Harmonize pia alikuwa anaonesha kumuhitaji, yani kumpenda Hamisa Mobetto mpaka alimtungia nyimbo ile ya Side Nigga, mpaka sasa hivi bado unaweza ukaenda kuisikiliza kwenye library ya Harmonize ambayo amemtungia Hamisa Mobetto. So Hamisa Mobetto ni mrembo ambaye anaonekana kuto deal kabisa na mahusiano. So I don't know, labda yeye anaangaliaga pesa au anaangaliaga vitu gani, cause yeye bado anaendelea kushine every day, lakini swala zima la mahusiano kwake limepita pembeni kidogo, yani hazingatii kabisa sasa hivi, na inasemekana kwamba yeye ni mmoja kati ya warembo ambao hawadeal kabisa na mahusiano. Yeye anakaa kidogo kwenye mahusiano then anaangalia mishe zake. Hamisa Mobetto ameingia kwenye hii list na tumemtazama. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Diva the Boss Lady ameingia kwenye list yetu. And of course kwa upande wa Diva the Boss Lady, kitu ambacho nakipenda sasa hivi ameamua kutulia kidogo na mahusiano yake na yule mganga, watu wanasema hivyo, si ndio? Yule dokta wa uganga. Lakini pia Diva hapo nyuma kidogo alikuwa na mahusiano mengi sana, mpaka wananzengo alikuwa anasema kwamba atulii na yeye kwenye mahusiano, lakini sasa hivi kidogo ameamua kujipata, yani ameamua kuzingatia swala zima la mahusiano. So Diva ameingia kwenye list yetu na tumemtazama hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama bwana Dida Shaibu ndo ambaye anatufungia list yetu siku ya leo. Sasa kwa upande wa Dida naweza nikasema kwamba huyu anawezekana akawa ndio kiongozi wa watu ambao hawatulii kwenye mahusiano. Yani hata lile penzi lake lile ambalo alikuwa nalo la yule jamaa, of course jina lake limenitoka kidogo, inasemekana ameachana naye. Hizo ndo story ambazo zinazungumziwa, lakini ukicount Ambazo Dida ameachika bwana, ni ndoa nyingi sana. So Dida bwana, kwenye swala zima la mahusiano sijajua sasa hivi labda ana penzi jipya, lakini ukimzungumzia Dida unazungumzia watu ambao hawadeal kabisa na mahusiano sasa hivi. So hiyo ndio ilikuwa ni listi yetu, and of course Dida ndio ambaye ametufungia listi. Wewe unaweza kuniandikia kwenye sehemu ya comment ni star gani ambaye unamfahamu ambaye hatulii kabisa kwenye mahusiano. Let me know. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.